Na mtazamaji wa Kipason TV, karibu katika taarifa ya habari. Awali muktasari wake. First year ajiona Bakhresa, second year avuta jiko. Na katika upande wa michezo na burudani, finalisti aulizia pikipiki ya 200,000. Habari kamili. Mara baada ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweka maelekezo katika akaunti za wanachuo, hatimaye hali ya faraja imeanza kuonekana kwa wanachuo huku ikiambatana na vijidharau. Taarifa zaidi na wanahabari wetu.
Mara tu baada ya kusaini bomu, first year anza kujiona Bakhresa, alisikika first year mmoja akisema,
I give you 5 minutes, maana ukichelewa naweza nikapoteza appetite ya kula.
Kauli hiyo ilimtoka first year huku akishauti mbele ya bodaboda mwenye umri wa miaka 45 baada tu ya kusahau mayonnaise na stiki pale alipomwagiza chipsi mayai. Huku upande mwingine first year mmoja alionekana katika banda la miogo akisema,
Mama, naomba miogo alafu nipigie mahesabu makalai, gunia la mkaa, vyombo vingine na wewe mwenyewe jumla bei gani?
Nikiripoti kutoka upande huu wa first year, mimi ni Piuga MC wa Kipasoni TV.
Wahenga walisema maskini akipata matako lia mbwata, na msemo huu umejidhihirisha baada ya second year kuweza kupata boom.
Unaishi hostel au unakaa ajira? Njoo nikuoishi maisha hadhi ya nyota 5.
Alisikika second year akisema. Nikiripoti kutoka katika mitaa ya second year, mimi ni Mass Nation OG wa Kipasoni TV.
Naam, mara baada ya kusikia hayo, je, hali ipoje huko katika upande wa michezo na burudani?
Dakika za jioni, finalisti anaulizia pikipiki ya 200,000. Wow, wow. Usimkatie mtu tamaa. Nikwambie tu ndugu mtazamaji, ile mikono waliokuwa wanaitumia kuhesabia pesa za boom ndio mikono hiyo hiyo watakayoitumia kuchambia wakiwa kitaa, na kile kidole walichokuwa wanatumia kusainia pesa za boom ndio kidole hicho hicho watakachotumia kuvunjia chawa wakiwa mtaani. What a sensational derby kwako Kipasoni.
Naam, Rotan Laja ndio anavyotufungia hivyo katika upande wa michezo na burudani. Matangazo mafupi, kisha Dr. Rutashobi atakuja hapa kwa ajili ya utabiri wa hali ya hewa. Usiondoke.
Ooh, first year anafika town ana lose. First year focus alotoka nayo
Yes, you're welcome. Karibu katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kutoka Tanzania. Tukianza na ukanda wa elimu za juu, kutakuwa na sherehe nyingi, mvua na sherehe nyingi za birthday. Hizi zikisindikizwa na upepo mkali kutokana na ATM kutema pesa nyingi baada ya wanachuo kusaini boom. Miungurumo ya radi na sherehe mbalimbali zitatokea katika ukanda wa first year, second year pamoja na third year. Lakini pia kutakuwa kuna wingu zito la ulipaji wa madeni na mikopo midogo midogo, na hii ni hususan kwa second year pamoja na third year. Tahadhari kwa wanafunzi wa diploma mwaka wa kwanza na mwaka wa tatu hata mwaka wa nne wanaosoma sheria. Kutakuwa na mvunjiko mkubwa wa mahusiano katika mstari wa ikweta, na hii ni kutokana na mahusiano kuharibika kutokana na dharau kubwa ya kiburi cha pesa. Yes. Mwisho wa utabiri wa hali ya hewa. Nikiripoti kutoka hapa Kipasoni TV, ni mimi Dr. Shobia. You're welcome. Sada, please, I'm in love with you.
Naomba niache, sipo sawa.
Ooh, first year anafika town ana lose. First year focus alotoka nayo bush.